Ni Jose Mourinho ameweka wazi kuwa alimchagua Didier Drogba mbele ya Ronaldinho alipoulizwa na mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich amlete nani kati ya Mbrazil huyo na MuIvory Coast. Katika msimu wake wa kwanza huko Stamford Bridge, Mourinho alikabidhiwa bajeti isiyokuwa na ukomo wakati akichukua jukumu la kuwanoa miamba hao wa Stamford Bridge kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2004. Jose Mourinho alisema kuwa Roman Abramovich alimwambia anaweza kumleta Ronaldinho Chelsea, lakini kocha huyo mkongwe alikataa. Mwaka 2004 Roman Abramovich alimwambia kuwa ana pesa ya kumnunua Ronaldinho kuja Chelsea kama angemuhitaji. Alimwambia hapana, Niletee mimi Didier Drogba. Mourinho alikataa nafasi ya kumsajili mchezaji huyo wa dunia mara mbili mwaka huo kutoka FC Barcelona, akimpendekeza Didier Drogba kutoka Marseille ya Ufaransa. Mwishowe Abramovich alitoa paundi milioni 24 ili kuweza kumsajili nahodha huyo wa Ivory Coast kutoka Marseille ambaye alienda kuweka historia tu katika klabu hiyo ya magharibi mwa London. Alibaki katika klabu hiyo hadi msimu wa joto wa mwaka 2012 na kurejea kwa mara ya pili 2014, msimu wa 2014 mpaka 15. Kwa miaka yote hiyo aliisaidia The Blues kushinda mataji manne ya Premier League, manne ya kombe la FA, vikombe vitatu vya kombe la ligi pamoja na ligi ya mabingwa barani Ulaya mara moja. Hiyo ndiyo historia ya Jose Mourinho pamoja na Didier Drogba mwa Ivory Coast huyo ambaye alikipiga katika klabu ya Chelsea.